Lazima tuelewe kitu kimoja, hawa madikteta wote wa duniani wanakutana, wanapanga mikakati, wanapanga vipi kuendelea udictatorship wao, wanafunzana vipi kubadilisha sheria ili waendelee kwenye power. Kwa hivyo kama wewe ni pro democracy na unaipenda demokrasia, lazima tukutane na sisi tupange mikakati vipi kuendeleza demokrasi, kuendeleza kupambana na hawa madikteta uchwara na sheria zao ovyo. Kwa hivyo mimi napenda kukutana na watu na ku exchange views kuhusu democracy and vipi kuzidisha demokrasia. Ni muhimu sana tuendeleze demokrasia Afrika. Wazee wetu walivyogombania uhuru, ilikuwa tuwe huru kuendesha mambo yetu sisi wenyewe, sio kugombania uhuru ili watu wachache watuendeshe, kwa sababu huo sio uhuru. Huo tunarudi kule kule, tunarudi kwenye ukoloni, lakini ni ukoloni wa watu wachache, rangi hii hii, lakini ni ukoloni. Uhuru ni haki yetu sisi wenyewe kuendesha maswala yetu tunavyotaka sisi na kuwaweka watu tunaotaka sisi kutuendeshea nchi zetu, lakini they have to be accountable to us. Lakini watu wachache kuendelea tu kama japo kuwa watu hawawataki wao, wanaendelea tu, wanaendelea tu. This is not democracy. This is not the reason why wazee wetu waligombania.